Sisi wenyewe na umasikini wetu wa shilingi shilingi tuungane tuzikomboe madrasa zetu sisi. Jamani, nisikilizeni vizuri. Kuanzia misikiti yetu tujenge sisi wenyewe, madarisi zetu tujenge sisi wenyewe. Tumejivisha zimwi kwamba eti hizi madrasa na hii misikiti sharti tupate wafadhili. Hiyo mipira, sallu ala nabi. Sheikh Ahmad, nisikilize vizuri na uniwekee comments chini. Mpira unamtaka mfadhili, mziki unamtaka mfadhili, madrasa hiyo hataki rekodi sasa tena, lakini madrasa na msikiti unamtaka muumini. Ndivyo nilivyoelewa mimi kwa walionisomesha, ndivyo nilivyoelewa mimi. Muumini innama ya'muru masajid Allah man amana. Hataji mfadhili. Chukueni hiyo. Mimi naswalisha Kichangani huu mwaka wa 34, sijamuona tajiri anakuja kuswalia. Ni sisi wote, pangu pakavu juu ya mchuzi, ndio tunaoswali pale na misikiti mingine yote. Sasa ikiwa msikiti uko Magomeni ukataka mtu wa Masaki aje kuujenga, unauchelewesha. Wewe unaingia pale na kutoka, wewe ndio mwenye haki ya kujenga msikiti ule, sio kwa utajiri, kwa imani. Rekodi hiyo, kwa imani. Sheikh Sharifu yaseme haya, senti 5 yako, senti 5 yangu, shilingi 20 yako, sumni ya mzee Mbange, shilingi ya mheshimiwa, wote kwa pamoja tunakusanya na tunaweza kufika. Inawezekana Sheikh Hamad, nimesimamisha madrasa Tadhamuni ile, akikwambia kaja tajiri muongo. Shilingi senti 10 ya waokota chupa, wauza nazi. Sheikh Singa, mimi mwenyewe nilikuwa nakusanya hiyo pesa na wengi mliniona. Ilifika pahala natembea humu Dar es Salaam, na kuna baadhi ya watu wengine watanishuhudia, nikiona nyumba inajengwa na ngojea zile reject material nichukue. Bwana, unapeleka wapi? Naambia mimi niacheni, nampelekea Mungu. Nilikuja mpaka msikiti wa Kisumu, Sheikh, unakumbuka? Nikaomba yale ma reject ma chipboard, nimesimamisha madrasa Tadhamun na inaendelea kujengwa sasa. Ikwenda Firdaus, ikwenda kwa tajiri yote, na ile pale inakwenda ghorofa 3. Sisi wenyewe, Sheikh wa mkoa umekuja juzi na siku kama hivi mwaka mmoja na miezi 10, madrasa tangu mwaka 2018. Tena cha ajabu, kipindi cha corona dunia yote inapiga kelele haina pesa, senti 10 ilikuwepo kwa imani ya wenye senti 10 zile. Ili chukueni ndugu zangu, hapa muona tulipokuwa hapa, sisi tunaweza kupata milioni 2 sasa hivi. Sasa hivi jitahidi, mimi nasema mwenye 5,000 anipe tuone, mwenye 10,000 anipe tuone, mwenye 200 anipe tuone. Mwenzenu nimeanza kufanya jambo lile pale kwa kuweka kila siku 2,000. 2,000 mara mwaka ni 720,000. Sasa fanya, ningeweka 5,000, ningeweka 10,000, ningeweka 30,000, ningejenga madaris jawami. Tatizo letu tunavunjana, hatushirikiani. Mata yablughu albunyana yawman tamama idha kana tabnihi wa ghayruka yahdimu walau anna alfa banin khalfahum hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin.
Mtume Muhammad. Huyu anauliza lini jengo litatimia ukamilifu wake? Ikiwa wewe unalijenga mwenzio analibomoa, tunao ugonjwa huo. Lini hilo jengo alisimama? Na akasema walau anna alfabani, lau wanatokea wajenzi 1000. Hiyo nanitunza na mimi naitanguliza na jari na hii elfu ngapi? 50,000 yako Sheikh Atiki, Sheikh Ramia 50. Mimi nakwambia madrasa na jari tunanunua, tunanunua sote tunanunua. Sheikh Singa, shika wewe hizi pesa. Mwenye 100 atoe atabaruku. Ile madrasa hiyo nyumba ikinunuliwa itamtilia thawabu mpaka siku ya Kiyama. Sheikh Ahmad jana hata shilingi mimi napokea tabaruku tu. Sharifu, anza basi wewe ututilie mziki. Sharifu, matajiri wachache, maskini ndo wengi. Shika. Alafu baada hapo ndio shehe mkoa atasema ngapi, lakini kwanza sharti upambane sisi wenyewe wote. Tukisema atakuja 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 atakuja, haji. Sheliguo, kwani ile saizi anatawala nani katika kudamu? Mbona watu wagumu? Sio lazima ulete 10, 15. Wewe lete tu mziki. Na mimi nitalisimamia hili mpaka nyumba tunanunua. Semeni inshallah. Sasa tukishapata hiyo nyumba ndo matajiri watakuja kutupigia, kutujengea. Maanake kwenye kujenga kitu kingine, lakini kununua tununue sisi wenyewe, na wenyewe ndo wanavyopenda hivyo. Mswalini Mtume Muhammad. Walimu wa madrasa haya, tukifanikishwa hiyo tunakwenda kampeni jambo lingine, tunaenda kwa madrasa nyingine. Ndio maana ya kuwa mtu shehe mkoa. Hata 1000 lete. Watu wa Morogoro nimeona elfu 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 500 ngapi, tunaanza kidogo kidogo. La tahkiranna min almarufi walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, katika riwaya biwajhin talqin, pia inakuja hiyo. Mu'dhamu nari min mustasghari sharari. Hii 1000 inajenga. Umeona yale majumba makubwa yale ambayo juu kuna yale yajengi kwa mamilioni shehe, yanajengwa kwa senti senti ndio yanafikia vile. Lakini sisi tuna kitu kwamba tunamngojea fulani, zitauzwa nyumba zote na madrasa zitakufa. Manzese kule madrasa zinabaki ngapi Daudi? Kwa sababu mtu mmoja, na sisi Waswahili, mtu wa Mswahili lazima awe wake wanne, na akitoa mmoja anaweka mwingine, mmoja anaweka mwingine, Mwarabu kachangamka. Sasa utakuta mtu kipindi chake cha miaka 60 alioishi katandika wake 25 na kila wake kazaa watoto 6 6, kaacha kibanda kimoja. Akifa itabaki hiyo madrasa inauzwa, Sheikh Ramia, inauzwa. Na ikishauzwa basi anabaki, wanauza wale hawataki dini, nyumba yao. Na alowapa nani? Allah. Mungu kawapa katika Suratul Nisa. Habari ya madrasa wewe utaijua huko baadaye. Asante Mafriki. Bei gani? Shehe, sisi tutapata hiyo nyumba shehe. Tutapata hiyo nyumba. Kuna misikiti mingapi? Fanya takwimu hiyo, alafu tutakufanyisha njia utapata msikiti. Si unakuja pale? Hivi ofisi mbili unalionaje? 200 200 tu. 200 200. Wallahi nawaambia ndugu zangu, 200 200. Tajiri alikuja mwisho kabisa baada ya kuona mimi naweza. Mwisho kaja mwisho. Tena kipindi kile nyumba ishaanza kuongea Kiingereza. Unajua nyumba ikianza kuongea Kiingereza tena ni mambo yanatisha. Gypsum, tiles, sijui nini, hapo tena mambo magumu. Lakini nishapandisha mpaka juu, najipiga picha namna hiyo. Tufanyeni haya mambo sisi wenyewe. Alafu Sheikh Makala, nakupa kisa nilisema sehemu juzi. Kuna mtu mmoja Tajiri mkubwa sana yupo hapa mjini, aliendewa na walimu wa madrasa tofauti watatu, kila mwalimu kenda kumpiga mzinga kiasi chake. Sikilizeni kisa wake kimenikuta. Yule ana akili nyingi sana. Unajua mkisikia mtu mfanya biashara, wewe mpangie misamiati yenye nahwu, yenye balagha, yenye mantiki, anakuelewa vizuri mipango ya pesa yake. Unaanza kumtilia irabu, hela anaitafuta mwenyewe, irabu hazipandi. Sasa akawa anamuuliza kila mmoja, ehe, karibu bwana, wewe una wanafunzi wangapi? Walimu wakaona wakitaja wanafunzi wengi ndio watapata kusaidia, na wanafunzi 300. Wewe sasa, kwa sababu mwenzake sasa 300 anapandisha 500, mwingine akapiga elfu ngapi sijui, akaambia sasa sikizeni nyote, njooni mchukue fedha siku ya Jumapili. Walipoondoka akatafuta namba yangu kanipigia. Yule mtu kanipigia, yupo hajakufa yule na tajiri. Bana, naongea na Sheikh Walid, ndio mimi bwana, tunaweza kukutana siku fulani? Nikamwambia amri yako. Nikaenda siku hiyo nikakutana naye, kumbe ndio siku aliambia wale mabwana waje na wajua hao katika wale mmoja namjua, wawili, lakini sura zao la tasal almar'an khalaiki fi wajhi shahidu min al-khalq, nikajua hao madarueshi sura zao tu. Akaambia hawa walimu wa chuoni hao wamenijia, wananiomba mimi msaada, hawana mshahara, lakini huyu anasomesha watoto 300, huyu 500, huyu anasomesha watoto 1000. Niulizie hawa watoto wote mayatima? Wallahi swali la kijeuri kabisa, lakini la kweli. Hivi watoto hawa wote hawana wazazi? Nikamwambia bwana, ndio ulichoniitia hicho? Ndio hicho hicho. Nikamwambia jamani, hao watoto wenu wanao wazazi. Nikamwambia basi nyie mnakubali vipi kuwa mayaya wa watoto watu ambao hawataki kuwalea? Moja katika malezi ya kweli ya mtu kwa mtoto wake ni kumnini? Kumhakikisha amepata dini, amepata Qur'ani. Kama anavyoona wana ulazima wa kuwasomesha hiyo sekula na wakawahudumia kila kitu, na wakirudishwa mtoto nyumbani, mzazi anafanya anaweka rehani mpaka nyumba. Huku vipi nyinyi hamna jambo hilo Walidi? Ilikuwa siku ngumu sana kwangu siku hiyo, wallahi ilikuwa siku ngumu sana. Kama inshallah tena kuongea nao hapa. Sasa mwanangu, nini kuleta kisa hiki? Wazazi nao wakione kilio hiki. Sheikh Makala, mimi mwalimu wa chuoni, Sheikh Ahmadi, Sheikh Juma, Sheikh Haji, sisi ni walimu wa madrasa, si ndio? Kwa hiyo tunafanya kazi ya kusomesha wale watoto, tusaidiane na wazazi katika zikija kadhia kama hizi. Hii ndio maana yangu, na ni neno la kweli, sio neno la masimango. Kama wazazi wanavyoshirikiana, mimi pia na watoto wanasoma sekondari, mimi na watoto 9, naenda naitwa katika mikutano ya mashule, naenda kuhudhuria vikao, tunajadili na walimu juu ya elimu ya watoto wetu, ikiwemo kuwasaidia na mafedha ili wale watoto wapate elimu. Huku mbona watu waiti? Mgeni rasmi, na mimi milioni 1 nitaleta kesho. Iendelee hii. Sheikh Atiki nimeongea naye, tunatakiwa tufanye mpango. Sheikh Makala nisikilize vizuri, tunafungua akaunti ya hili jambo. Walimu mliko hapa mnasikia jambo Sheikh Ahmad, akaunti tutakayoisimamia ili jambo tuhakikishe, na tukiweza Najjar tutaweza zingine zote. Kesho Abdallah milioni 1, Sheikh Makala, tufanyeni hivyo sisi wenyewe, na tukifika eneo fulani mtawaona wafadhili wanavyomiminika, kwa sababu wanatuona sisi tuko serious kwa imani. Sheikh Sharifu yaseme haya, sentano yako 500 yangu, shilingi 20 yako, sumni ya mzee Mbange, shilingi ya mheshimiwa, wote kwa pamoja tunakusanya na tunaweza kufika. Inawezekana Sheikh Hamad, nimesimamisha madrasa Tadhamuni ile, akikwambia kaja tajiri muongo. Shilingi senti 10 ya waokota chupa, wauza nazi. Sheikh Singa, mimi mwenyewe nilikuwa nakusanya zile pesa na wengi mliniona. Ilifika pahala natembea humu Dar es Salaam humu, na kuna baadhi ya watu wengine watanishuhudia, nikiona nyumba inajengwa na ngojea zile reject material nichukue. Bwana, unapeleka wapi? Naambia mimi niacheni, nampelekea Mungu. Nilikuja mpaka msikiti wa Kisumu, Sheikh, unakumbuka? Nikaomba yale ma reject ma chipboard. Nimesimamisha madrasa Tadhamun na inaendelea kujengwa sasa. Tukwenda Firdausi, tukwenda kwa tajiri yote, na ile pale inakwenda ghorofa 3. Sisi wenyewe, Sheikh wa mkoa umekuja juzi na siku kama hivi mwaka mmoja na miezi 10. Madrasa tangu mwaka 2018. Tena cha ajabu, kipindi cha corona dunia yote inapiga kelele haina pesa, senti 10 ilikuwepo kwa imani ya wenye senti 10 zile. Ili chukueni ndugu zangu. Hapa muona tulipokuwa hapa, sisi tunaweza kupata milioni 2 sasa hivi. Sasa hivi jitahidi, mimi nasema mwenye 5,000 anipe tuone, mwenye 10,000 anipe tuone, mwenye 200 anipe tuone. Mwenzenu nimeanza kufanya jambo lile pale kwa kuweka kila siku 2,000. 2,000 mara mwaka ni 720,000. Sasa fanya, ningeweka 5,000, ningeweka 10,000, ningeweka 30,000, ningejenga madaris jawami. Tatizo letu tunavunjana, hatushirikiani. Mata yablughu albunyana yawman tamama idha kana tabnihi wa ghayruka yahdimu walau anna alfa banin khalfahum hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin. Mtume Muhammad huyu anauliza, lini jengo litatimia ukamilifu wake ikiwa wewe unalijenga mwenzio analibomoa? Tunao ugonjwa huo. Lini hilo jengo alisimama? Na akasema walau anna alfa bani, lau wanatokea wajenzi 1,000. Hiyo nanitunza na mimi naitanguliza na jari na hii elfu ngapi? 50,000 yako Sheikh Atiki, Sheikh Ramia 50. Mimi nakwambia madrasa na jari tunanunua, tunanunua sote tunanunua. Sheikh Singa, shika wewe hizi pesa. Mwenye 100 atoe atabaruku. Ile madrasa hiyo nyumba ikinunuliwa itamtilia thawabu mpaka siku ya Kiyama. Sheikh Ahmad jana hata shilingi mimi napokea tabaruku tu. Sharifu, anza basi wewe ututilie mziki. Sharifu, matajiri wachache, maskini ndo wengi. Shika. Alafu baada hapo ndio shehe mkoa atasema ngapi, lakini kwanza sharti upambane sisi wenyewe wote. Tukisema atakuja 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 atakuja, haji. Sheliguo, kwani ile saizi anatawala nani katika kudamu? Mbona watu wagumu? Sio lazima ulete 10, 15. Wewe lete muziki. Na mimi nitalisimamia hili mpaka nyumba tunanunua. Semeni inshallah. Sasa tukishapata hiyo nyumba ndo matajiri watakuja kutupigia, kutujengea. Maanake kwenye kujenga kitu kingine, lakini kununua tununue sisi wenyewe, na wenyewe ndo wanavyopenda hivi. Mswalini Mtume Muhammad. Walimu wa madrasa haya, tukifanikishwa hiyo tunakwenda kampeni jambo lingine, tunaenda kwa madrasa nyingine. Ndio maana ya kuwa mtu shehe wa mkoa.
Hata 1000 lete. Watu wa Morogoro nimeona elfu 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 500 ngapi, tunaanza kidogo kidogo. La tahqiranna min almarufi walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, katika riwaya biwajhin talqin pia inakuja mu'dhamu nari min mustasghari sharari. Hii 1000 inajenga. Umeona yale majumba makubwa yale ambayo juu kuna yale yajengi kwa mamilioni shehe, yanajengwa kwa senti senti ndio yanafikia vile. Lakini sisi tuna kitu kwamba tunamngojea fulani, zitauzwa nyumba zote na madrasa zitakufa. Manzese kule madrasa zinabaki ngapi Daudi? Kwa sababu mtu mmoja, na sisi Waswahili, mtu wa Mswahili lazima awe wake wanne, na akitoa mmoja anaweka mwingine, mmoja anaweka mwingine, mara kachangamka. Sasa utakuta mtu kipindi chake cha miaka 60 alioishi katandika wake 25 na kila wake kazaa watoto 6 6, kaacha kibanda kimoja. Akifa itabaki hiyo madrasa inauzwa, Sheikh Ramia, inauzwa. Na ikishauzwa basi anabaki wanauza wale hawataki dini, nyumba yao. Na alowapa nani? Allah. Mungu kawapa katika Suratul Nisa. Habari ya madrasa wewe utaijua huko baadaye. Asante Masjidi. Bei gani? Shehe, sisi tutapata hiyo nyumba shehe. Tutapata hiyo nyumba. Kuna misikiti mingapi? Fanya takwimu hiyo, alafu tutakufanyisha njia utapata msikiti. Si unakuja pale? Hivi ofisi lile unalionaje? 200 200 tu. 200 200. Wallahi nawaambia ndugu zangu, 200 200. Tajiri alikuja mwisho kabisa baada ya kuona mimi naweza. Mwisho kaja mwisho. Tena kipindi kile nyumba ishaanza kuongea Kiingereza. Unajua nyumba ikianza kuongea Kiingereza tena ni mambo yanatisha. Gypsum, tiles, sijui nini, hapo tena mambo magumu. Lakini nishapandisha mpaka juu, najipiga picha namna hiyo. Tufanyeni haya mambo sisi wenyewe. Alafu Sheikh Makala, nakupa kisa nilisema sehemu juzi. Kuna mtu mmoja tajiri mkubwa sana yupo hapa mjini. Aliendewa na walimu wa madrasa tofauti watatu. Kila mwalimu kenda kumpiga mzinga kiasi chake. Ile ni kisa wake kimenikuta. Yule ana akili nyingi sana. Unajua mkisikia mtu mfanya biashara, wewe mpangie misamiati yenye nahwu, yenye balagha, yenye mantiki, anakuelewa vizuri mipango ya pesa yake. Unaanza kumtilia irabu, hela anaitafuta mwenyewe, irabu hazipandi. Sasa akawa anamuuliza kila mmoja, karibu bwana, wewe una wanafunzi wangapi? Walimu wakaona wakitaja wanafunzi wengi ndio watapata kusaidiwa, na wanafunzi 300. Wewe sasa, kwa sababu mwenzake sasa 300 anapandisha 500. Mwingine akapiga elfu ngapi sijui, akaambia sasa sikizeni, nyote njooni mchukue fedha siku ya Jumapili. Walipoondoka akatafuta namba yangu kanipigia. Yule mtu kanipigia, yupo hajakufa yule, na tajiri. Bana, naongea na Sheikh Walid, ndio mimi bwana. Tunaweza kukutana siku fulani? Nikamwambia amri yako. Nikaenda siku hiyo nikakutana naye. Kumbe ndio siku aliwaambia wale mabwana waje. Na wajua hao katika wale mmoja namjua, wawili, lakini sura zao la tasal almar'an khalaiki fi wajhi shahidun min al-khalq. Nikajua hao madarueshi hao sura zao tu. Akaambia hao walimu wa chuoni hao wamenijia, wananiomba mimi msaada, hawana mshahara, lakini huyu anasomesha watoto 300, huyu 500, huyu anasomesha watoto 1000. Niulizie hawa watoto wote mayatima.
Wallahi swali la kijeuri kabisa, lakini la kweli. Hivi watoto hawa wote hawana wazazi? Kabe bwana, ndio ulichoniitia hicho. Ndio hicho hicho. Kabe jamani, watoto wenu wanao wazazi. Kabe basi nyie mnakubali vipi kuwa mayaya wa watoto watu ambao hawataki kuwalea? Moja katika malezi ya kweli ya mtu kwa mtoto wake ni kumnini? Kumhakikisha amepata dini, amepata Qur'ani. Kama anavyoona wana ulazima wa kuwasomesha hiyo sekula na wakawahudumia kila kitu, na wakirudishwa mtoto nyumbani, mzazi anafanya anaweka rehani mpaka nyumba. Huku vipi nyinyi hamna jambo hilo Walidi? Ilikuwa siku ngumu sana kwangu siku hiyo, wallahi ilikuwa siku ngumu sana. Kama inshallah tena kuongea nao watu. Sasa mwanangu, nini kuleta kisa hichi? Wazazi nao wakione kilio hiki. Sheikh Makala, mimi mwalimu wa chuoni, Sheikh Ahmadi, Sheikh Juma, Sheikh Haji, sisi ni walimu wa madrasa, si ndio? Kwa hiyo tunafanya kazi ya kusomesha wale watoto, tusaidiane na wazazi katika zikija kadhia kama hizi. Hii ndio maana yangu, na ni neno la kweli, sio neno la masimango. Kama wazazi wanavyoshirikiana, mimi pia na watoto wanasoma sekondari, mimi na watoto 9, naenda naitwa katika mikutano ya mashule, naenda kuhudhuria vikao, tunajadili na walimu juu ya elimu ya watoto wetu, ikiwemo kuwasaidia na mafedha ili wale watoto wapate elimu. Huku mbona watu waiti? Mgeni rasmi, na mimi milioni 1 nitaleta kesho. Uendelee hii. Sheikh Atiki tumeongea naye, tunatakiwa tufanye mpango. Sheikh Makala nisikilize vizuri, tunafungua akaunti ya hili jambo. Walimu mlikuwa hapa mnasikia jambo Sheikh Ahmad, akaunti tutakayoisimamia ili jambo tuhakikishe, na tukiweza Najjar tutaweza zingine zote. Kesho Abdallah milioni 1, Sheikh Makala, tufanyeni hivyo sisi wenyewe, na tukifika eneo fulani mtawaona wafadhili wanavyomiminika, kwa sababu wanatuona sisi tuko serious, kwa sababu na sisi wenyewe tunaifaje, tunajisogeza. Haya ndiyo maneno na ndiyo mambo ya kusemwa hivi sasa. Lakini wote tukiingia mlango mmoja wote kwa mbunge, madrasa ziko 50, mbunge atatukimbia. Niwaambie ukweli, anaopenda kuombwa Mungu peke yake. La tasalanna ibnai adama haja mbele, fasal alladhi abwabuhu. Kumbe ubeti mashekhe mnaujua, na ukiwaomba watu wanakuchukia. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fima inda nnasi. Ukitokea ustadhi chuma hicho kinakuja, hana maneno wewe, basi anakuja kuuza majuzu. Inshallah Mwenyezi Mungu alete kila la kheri. Sikutaka kusema mengi haya, lakini nimesema kwa uchungu kidogo kutokana na ukweli huu. Tutafungua akaunti, shekhe, fuatilia utaratibu huo, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Watakuja sasa watu wengine chungu mzima tu, lakini nitaupigia debe huu na madrasa Najjar. Si mpaka ifunguliwe, mpaka ifunguliwe, haijafunguliwa na akaunti bado. Basi tusomeni tayari shekhe, inakuja sasa hivi mzigo mzigo. Kwa hiyo akaunti ipo ya Najjar kabisa. Kumbe mambo mazuri kabisa bwana. Uwe ni mtu up to date, inatakiwa hivyo, unakwenda na current affair. Dunia sasa hivi inakwenda hivyo, sawa sawa, matukio dunia inatakaje na watu wanatakiwa twende hivyo. Hizi kasida hizi ili tupate kuzisoma vizuri, lengo lake ni mambo haya. Baada hapo sasa tupige kasida mpaka alfajiri, tena tano tano kila madrasa, sio madrasa mbili kasida tatu tunaondoka hapa wote hatuna kitu. Tukikusanyika, niwaambie kitu nilisema juzi Kariakoo, mwenye akili yoyote akija akikuta watu tumekusanyika kama hivi, anajiuliza what the impact, tukitoka hapa kuna nini?
Mimi macho mpaka nivae miwani.
Inshallah, akaunti ya madrasa hii An-Najjar imefunguliwa Amana Benki, akaunti yake namba 00 41 41 00 41 41 50 78 50 78 9000. Ukituma pesa katika namba hiyo inatokea jina Almadrasatu Najjar. Tumeifungua akaunti hii kwa ajili ya kutafuta fedha kununua jengo la madrasa, na sisi wenyewe wanafunzi ambao tuliosoma awamu tofauti tulikuwa tuna vikao tokea mwaka wa juzi, tuna miaka miwili kama Sheikh wa mkoa alivyosema kwamba nyinyi wenyewe mwanze kupambana. Tumeanza kupambana, kila mwisho wa mwezi kila mtu atuletea 5,000. Tumeweka 5,000 hizo na kuenda kuwaomba watu wengine wengine, mpaka sasa tuna milioni 25. Mpaka sasa tuna milioni 25. Tunatafuta pesa kuweza kununua jengo liwe la madrasa. Hata tukifa leo basi madrasa iwe Qur'ani inasomwa tu, ili kuiondoa katika upenyo wa nyumba ambayo darasa lipo sasa. Namba ya akaunti na narudia tena namba ya akaunti ya madrasa na